Ndugu zangu, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo tarehe 11 mwezi wa 3 mwaka 2025 tumepokea ugeni mzito sana kutoka kwa Mheshimiwa Mohamed Salum, mkurugenzi mkuu wa shirika la wakala wa meli Tanzania, kwa ufupi anaitwa TASAC. Mheshimiwa Salum ameona wakati tunafanya ziara kutembelea shule mbalimbali wilayani Kisarawe tukiwa na kauli mbiu achia ghetto hamia hostel, ili watoto ambao wako form 4 na form 2 kuhamia hostel zilizojengwa na Mheshimiwa Rais ili kujiandaa na mitihani na kuongeza ufaulu. Ameguswa Mheshimiwa Salum kumsapoti Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini pili, kupokea maelekezo kwamba taasisi za serikali zifanye kazi kwa kushirikiana, kusaidiana, mifumo isomane, ile jambo ambalo analiweza basi asaidie pengine. Tukupongeza sana wilaya ya Kisarawe sana, na nitamfikishia Mheshimiwa Rais salamu nyingi sana na upendo ambao umeonyesha kupitia TASAC, kuonyesha kwamba Mheshimiwa Rais miongoni mwa vipaumbele vyake ni kuhakikisha kwamba wanafunzi, watoto wote ambao wazazi wao wanaishi maisha ya chini wapate elimu. Nao imekugusa, umeona kwamba kwa hii kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais ambayo kusema kwamba elimu bure kwa wote, na wameona waunge watoto wa maskini, watoto ambao wazazi wao wanaishi maisha ya chini, watoto ambao ni yatima, watoto ambao wametoka kwenye familia duni, kuwaletea haya magodoro zaidi ya 300. Mwenyezi Mungu akubariki sana sana. Na hii ndio inaonyesha kwamba kuna baadhi ya taasisi za serikali ambao zimekuwa zikipokea na kutii maelekezo ya Mheshimiwa Rais, miongoni mwao wakiwa TASAC. Tukushukuru sana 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 sana. Na hii ndio kipengele ambacho Mheshimiwa Rais ameendelea kutuelekeza sisi wasaidizi wake, na wewe pamoja na timu yako umeleta magodoro haya na umetoa ahadi kuendelea kumuunga Rais, Mheshimiwa Rais kwa masuala yote yanayohusu elimu. Nasi tumefarijika sana kukupokea leo. Mungu akubariki sana. Wanasema mtenda mema hulipwa mema. Mheshimiwa Mohamed, umekuwa ni miongoni vijana ambao wamepata nafasi ya kupata nafasi hizi kubwa kabisa. Umekuwa ni mnyenyekevu, umekuwa ni mtiifu na ni mwajibikaji kwa serikali ya awamu ya sita. Na hilo sio kwamba mimi nasema umeleta magodoro, wengi wanakusifia kwa utendaji wako. Lakini pili, tokeo umepata nafasi ya kuwa mkurugenzi wa TASAC, tumeona mambo yanaenda vizuri sana. Sisi tunakuombea sana kwa Mwenyezi Mungu, baraka za utakazozipata kutoka kwa vijana zaidi ya 300 ambao watalala usingizi mzuri sana, utapata baraka nyingi sana. Naamini atafurahia ili ataendelea kufurahia na kuona kwamba sisi wasaidizi wake tunaendelea kushirikiana, kuonyeshana upendo, lakini kufanya kazi kama teamwork. Lakini vile vile umekuwa ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi mkuu wa Chama cha Mapinduzi ambao ni chama tawala kuanzia mwaka 2020 hadi 2025. Na ukiangalia tuko kwenye kuhitimisha utekelezaji wa ilani na kuanza sasa ilani mpya. Na wewe sasa unamalizia na kufunga ilani hii vizuri sana na kuombea sana, baraka ni nyingi Kisarawe. Karibu sana ndugu yangu, tutapendeza sana hata ukipata kiwanja uwe mkazi wa Kisarawe. Ninaye mkurugenzi na walimu wote wakuu wa shule, tunaye afisa elimu, lakini vile vile na kamati ya ulinzi na usalama, wote tunakushukuru.